Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendesha zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi ambalo linakwenda kuzinduliwa rasmi katika mkoa huu wa Kigoma Julai 20, 2024, sambamba na mikoa ya Katavi na Tabora. Ikumbukwe kwamba zoezi hili ni muhimu na adhimu kwa Watanzania wenye sifa. Na hapa tupo njia panda ya Mwandiga, njia ambayo inaelekea Manyovu, baadaye inavuka Bujumbura nchini Burundi. Na hii ni barabara kuu itokayo Dar es Salaam kuingia katika mkoa huu wa Kigoma. Tuko katika mkoa huu wa Kigoma kushuhudia zoezi la uzinduzi wa daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi ambalo linazinduliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Hivyo tuko hapa katika mkoa huu wa Kigoma kushuhudia hili. Tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi tu ya wananchi wa mkoa huu wa Kigoma, hususan wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Na hapa ni Mwandiga. Je, baadhi ya wananchi wanazungumziaje zoezi hili? Tupate kuwasikiliza.
Kinachofuata hapo, kwanza kama nilivyotangulia kusema, nawashukuru kweli. Na kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura, kama mlivyotueleza, mmefanya kitu cha maana sana, kwa sababu ni ndani ya uboreshaji wa daftari. Pia serikali inachotafuta, inatafuta watu waweze kufunguka kimawazo na akili, na waweze kujitambua, na wajitambue kwamba haki yao, waweze kuitekeleza haki yao kwa ujumla ya kupiga kura hapo baadaye.
Kuhusu swala la uboreshaji wa daftari la wapiga kura, Kigoma amelipokea vizuri na watu vijana wengi wamehamasika kujitokeza hiyo siku ya tarehe 20, siku ya Jumamosi. Kwa vijana tutajitokeza kwa wingi.
Sisi kama vijana sisi tumejipanga vizuri na upokezi wa vipalata. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kututhamini na kwa kutusamini pia mkoa wetu wa Kigoma. Wengine tulikuwa hatuna vitambulisho kwa kutokana kwamba vitambulisho vinaenda vinaharibika, umeona, vinapasuka, vingine vinafutika. Maana hapa nafikiri tusingekaa kwenye uchaguzi, umeona, tusingekuwa na hivyo vitambulisho. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni sana.
Nafikiri kwa serikali wamefanya jambo la maana sana kufanya uzinduzi kwa mkoa wetu wa Kigoma na kufuatilia ratiba za kila mmoja katika daftari la kudumu. Kwa nafikiri zoezi hili mimi naliunga mkono, serikali imefanya vizuri, maana kuna watu vitambulisho vyao vimepotea, kuna wengine vitambulisho vyao vinaingia matatizo tofauti na tofauti, wengine wamehama kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri ni zoezi nzuri kama serikali kutujali kama sisi raia. Kuna mwingine alikuwa na umuhimu sana kupiga kura, lakini kuna sababu aina ambazo zimejitokeza, lakini kama mmefanya hivi, mmefanya vizuri, na mimi naunga mkono kama serikali.
Hii daftari la wapiga kura kipindi cha wa kudumu, mimi nimepokea vizuri, nafurahi sana.
Swala hili la uboreshaji wa kupiga kura tumelipokea vizuri, na nashauri wengine wote walipokee kama nilivyopokea mimi. Ifikapo tarehe 20 hiyo tujitokeze kwa wingi.
Napongeza na naunga mkono uandikishwaji au uboreshaji wa daftari la kupiga kura. Wananchi tujitokeze ili tupate haki yetu ya msingi na kikatiba kuwachagua viongozi tunaowahitaji kwa manufaa ya nchi na jamii kwa ujumla.
Bila shaka umewasikia walivyozungumzia juu ya zoezi hili ambalo linakwenda kuanza rasmi Julai 20, 2024, ambapo itadumu kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 20 hadi 26, 2024 katika mikoa hii mitatu, Kigoma, Tabora na Katavi. Lakini je, wananchi hawa hususan vijana na wazee walikuwa na ushauri upi? Wanashauri nini? Maoni yao ni yapi? Hebu tuwasikilize.
Nawakaribisha sana na nawahamasisha sana waweze kwenda kujiandikisha, Ambao bado hawajajiandikisha waende kujiandikisha, maana kuna wengine ambao tayari washajiandikisha na mimi nikiwemo. Kwa wale ambao bado waende wakajiandikishe tena, waitike kwa wito mkubwa sana.
Vijana mimi nahamasisha waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, hata kama licha unaweza kuwa na kipalata tayari, lakini umehama kutoka sehemu moja kuja nyingine, unaweza kujitokeza, sababu kuna vijana wengi walikuwa Dar es Salaam miaka hiyo, kwa hapo Kigoma inabidi wajitokeze wapigie kura nyumbani.
Wajitokeze kwa wingi na walipokee zoezi hili lifanikiwe na liende sawa.
Wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla tuunge mkono jambo hili, tuunge mkono, tujitokeze kwa wingi hiyo siku ya tarehe 20. Kila mmoja aende akasikize kuna nini, na yote mwenye changamoto basi afikishe pale tatizo lake ili liweze kutatuliwa na yeye awe mpigaji wa kura itapofika muda wa kupiga kura.
Mimi vijana nawakaribisha kwamba wawe tayari kujiandikisha kwenye daftari la kudumu, wajiandikishe vizuri. Hii tunashukuru sana.
Wito wangu kuelekea kwa wananchi wa Kigoma, na waomba wajitokeze kwa wingi kujiandikisha ili wapate haki yao ya msingi ya kupiga kura.